Pengine ya moto ama nini ambaye inaweza kujitokeza.
Ni afueni kwa wakulima wapatao 3,000 kutoka wodi ya Chala, kaunti ndogo ya Taita Taveta, baada ya kufunguliwa rasmi kwa kiwanda cha kwanza katika kaunti hiyo cha kuboresha mbegu za mimea tofauti. Kiwanda hicho kimefadhiliwa na shirika la USAID kwa ushirikiano na TENAFACO kwa nia ya kuwasaidia wakulima katika kuzalisha vyakula tofauti. Kate Simiyu alizuru eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Eneo la Chala ni mojawapo ya maeneo ambayo yanajulikana katika uzalishaji wa chakula kwa wingi katika kaunti ya Taita Taveta. Ila kufikia sasa, kiwango cha uzalishaji wa chakula eneo hili vimepungua pakubwa.
Kwa muda mrefu sana tumekuwa tunategea mbegu kutoka nje. Sasa tutakuwa tunazinunulia hapa. Kwa hivyo ukulima unaenda kuboreshwa.
Mpango huu wa kuzindua kiwanda hiki cha mbegu za mimea mbalimbali kikiwa mwamko mkubwa kwa wakulima ambao hapo awali walikuwa wakilazimika kununua miche na mbegu kutoka nchi jirani ya Tanzania.
Msimu uliopita na misimu mingine iliyopita tumekuwa tukipata changamoto ya kupata mbegu ambazo zilizoidhinishwa ama certified seeds za nafaka.
Kwa sasa tumekuwa in operation for about 6 months na tumeweza kuzalisha about 10 metric tons. Yes, na tunakadiria kwamba tutaongeza our produce depending on how many farmers wenye watatulimia na pia acreage ambayo tutafanya.
Viongozi wa eneo hili wakisisitiza kuwa wamekuwa wakizalisha vyakula tofauti, ila kwa sasa wana matumaini kuwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi wataweza kuendeleza kilimo cha vyakula vya kustahimili ukame eneo hilo.
Ndio sababu tulikuja na initiative kwamba tuko na mambo ya ukulima wa ndizi, lakini tuje pia na ukulima mwingine wa ile mimea ambayo inalimwa katika sehemu kavu.
Tumejaliwa na maji. Siku ya maembe ilifanywa hapa Makueni, hapa karibu. Na ukiangalia kule ni kukavu zaidi hapa kwetu. Kwa hiyo tungeomba Mungu na sisi viongozi tushirikiane kwa maneno kama haya.
Na je, malengo ya kuwepo kwa kiwanda hiki kitawainua wakulima kwa njia ipi?
Faida ya kwanza inakupatia financial security ambayo unakuwa guaranteed na a ready market ambayo ni kampuni. Alafu pia uzalishaji wa mbegu unafanya kuwa na availability of seed in the market ambayo ina produce high yields kwa jamii.
Tuchukue advantage ya haya mambo. Mbolea, umesikia PS amesema hapa mahali tuko tunaenda kufungua NCPB. Mbolea inakuja hapa. Chemicals ambazo za kutibu magonjwa ya mimea zinakuja hapa. Seedlings zinakuja hapa. Yaani itakuwa ni one shop. Mkulima anaingia, anachukua mbegu, anachukua dawa, anachukua fertilizer.
Kando na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamezidi kushuhudiwa eneo hilo, shirika la TENAFACO pamoja na serikali ya kaunti na serikali kuu wametoa changamoto kwa wakulima kujizatiti katika uzalishaji wa vyakula na kutouza ardhi zao ovyo.
Nataka kuambia kuwa Mungu zawadi aliyotupatia duniani ni kilimo, ni ardhi. Sasa ardhi hii tuitumie vizuri, tuache kuiuza kiolela kwa faida za haraka, lakini mwisho wake tunapata tatizo.
So ikiboreka na utakuwa umeuza shamba yako, utalima nini?
Kwa sasa inatarajiwa kuwa wakulima wataendeleza kilimo eneo hilo ili kuongeza uzalishaji wa vyakula kwa wakazi wa pwani na nchi nzima kwa jumla. K Simiyu, Runinga ya Citizen.
Mvulana.